Tayari.
Yeah.
Shalom, shalom. Bwana asifiwe sana.
Shalom. Amen, amen.
Hebu tuimbe kidogo alafu nitafsiri kitu fulani. Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza e Mwokozi. Ngoja nikwambie kitu fulani hivi. Kuna vitu ambavyo huwa vinawasumbua waimbaji. Kitu mojawapo, kuna waimbaji sijui hata na wewe unaweza kuwa mmoja wao. Kuna mtu akiimba unasikia anakuambia mimi nikiimbaga tu muda fulani sauti huwa inakauka, inaanza kupalaza, inaanza kusumbua, vitu vya namna hiyo. Yaani kuna mtu tu akianza akiimba tu pambio mbili tatu tayari. Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana. Kuna watu wamekuwa wakiambiwa sijui eti kwamba utumie mayai, tumia sijui eti asali, sijui. Unajua kama utavitumia hivyo vyote bila maelekezo, nothing you do. Hakuna unachokifanya. Lakini ukivifanya kwa maelekezo na kwa wakati sahihi itakuletea mazingira mazuri. Kwa mfano, kuna swali la kujiuliza. Asali anakula kila mtu. Asali hata walevi wanakula, wanalamba. Sasa je, kuna mabadiliko yoyote? Haya. Kuna watu wanaambiwa sijui eti watafune mayai. Ehe, umekula mayai mangapi alafu na haijakuletea mabadiliko yoyote? So utagundua kwamba uimbaji ni vitu ambavyo vinahitaji arrangement, mpangilio. Ukijua kwamba saa hii natakiwa kufanya hiki hapa na kwa jinsi ipi itakuletea kufika mbali. Moja, ninashauri sana, nashauri. Nataka nifanye vitu vichache sana, vingine nitaendelea navyo wakati mwingine, lakini chukua hiki hapa kitakusaidia. Watu wengi tunaimba kwa kuziumiza sauti zetu. Vile nilianza kuimba, kwa mfano, unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi. Sasa mwingine tunamsikia unaweza, yani anafikiri kupayuka kiasi hicho ndio utoaji mzuri wa sauti, na ameambiwa kwamba unatakiwa ujaze sauti. No, hatujazi sauti kwa staili hiyo. Moja, imba soft corner. Yaani imba, jaza sauti yako ndani, by then sauti yako, I mean jaza pumzi, sorry, nimesema eti jaza sauti. Jaza pumzi yako ndani, pumua, by then feel in, and then wakati unaimba kitakachokusaidia kujaza sauti yako isikike vizuri ni ile pumzi ambayo uliiwekeza ndani na sio kupayuka. Alafu acha kutumia nguvu nyingi. Wengi wana shout sana, wanafikiri kwamba yuko anaimba vizuri. That's why yani unapoimba tu muda mfupi unajikuta umepoteza ladha. Au hata wale wanaokusetia vyombo, ndugu yangu, unakuta ni kazi kweli kweli. Kuna mtu akishika microphone, yani unaweza, no, unaweza e Mwokozi. Kuna kona kama hizo hapo, kuzipunch kwenda juu hautaweza kwa sababu umetumia nguvu nyingi. Nafikiri utakuwa umepata kitu cha kujifunza mahali hapo. Kitu kingine ulaji wa hivyo vitu ambavyo watu navisikia, sijui habari ya kula mayai, kulamba asali. Fanya mazoezi sahihi ya sauti, and then sasa kwa sababu ulipokuwa unafanya mazoezi kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatengenezeka kooni, ndio pale unapo asali ipite kuponya, ipite kuweka msawazo. Lakini so kwamba eti umetoka from nowhere tu unafika una nipeni asali, mimi nataka nitengeneze sauti. No, tutengeneze sauti kwa staili hiyo. Na jambo la mwisho huwa siachagi kusema jambo la mwisho.
You must be connected in the presence of God. Lazima uwe umejiungamanisha. Mwimbaji mzuri anayefanya vizuri ni mtu ambaye kwa kweli usitoke tu ulikotoka ukafika tu naimba kwamba utafanya vizuri. Mungu, Biblia inasema kwamba yeye ni mchungaji mwema na anawajua walio wake. Pia hata kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao. So sijajua unatumia namna ipi ambayo inakusaidia wewe kufanikisha. Elimu ni nzuri, maarifa ni mazuri, lakini kuwa katika uwepo wa kimungu ni jambo zuri pia. Barikiwa na Mungu, Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine.